Habari, mimi nilitaka kwanza kuwasalimia
Angalia basi kuextinguisher tukaenda.
na kuwashukuruni sana kwa ushirikiano mkubwa sana ambao mmeendelea kuufanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Katika sehemu nyingi ambazo nimepita, huwa kunakuwa kuna malumbano kati ya serikali na vyombo vya habari, lakini kwa Dar es Salaam pamoja na ukubwa wake wa mkoa, ninyi waandishi wa habari wote pamoja na vyombo vyenu mmeleta ushirikiano mkubwa sana kwa serikali yetu. Na mimi kama mkuu wa mkoa sina jambo kubwa leo la kuzungumza na nyinyi, lakini kikubwa nilitaka mpokee sauti yangu ya shukurani kwa namna ambavyo mmekuwa na mmeiva kiasi cha kutosha kuweza kuipigania serikali, lakini kukosoa, lakini na zaidi pia kuweza kutuimarisha katika kutuonesha njia. Kuna siku moja nilikuwa nazungumza na mtu mmoja wa chombo kimoja wapo, nikamwambia ile taarifa na namna unavyoripoti ila haiko sawa, lakini akakubali na akashukuru, na baada hapo nikaona tena kuna mabadiliko fulani ambayo yanatokea. Baada ya salamu hizi naweza nikazungumza yafuatayo machache. Mnaniruhusu niendelee? Yes. Naweza nikazungumza yafuatayo kwa uchache. Jambo la kwanza, ndugu waandishi wa habari, tumeitana leo kama nilivyokushasema ili nitumie nafasi hii kuzungumza na wana Dar es Salaam na hasa katika nyakati hizi za kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Mtakumbuka kwamba tarehe 25 ya mwezi huu wa 12 itakuwa pia ni siku ya Christmas, na ambayo ni siku muhimu sana kwa Wakristo wote duniani. Kwa nitumie nafasi hii kuwatakia kila la heri Wakristo wote duniani, Tanzania na hasa kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, na kwamba washerekee sherehe hizi zote mbili, mwaka mpya na Christmas, huku wakijua tunu ya amani ni jambo muhimu sana ambalo yapaswa lisiharibiwe. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawapa pia salamu za heri za Christmas na Pasaka, za Christmas na mwaka mpya, na kwamba ameendelea kusisitiza kuhusu umuhimu wa kulinda amani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jambo la pili, kwa kipindi cha miezi michache iliyopita kumekuwa kuna taarifa kadhaa ambazo zinazagaa mitandaoni zikionyesha kwamba mkoa wa Dar es Salaam umekuwa na matukio mengi sana ya utekaji. Saka Mlilo ZPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam amekwishafafanua mara kadhaa kwenu waandishi wa habari, ili nanyi mkawe mabalozi wazuri pale mnapowasimulia wengine. Naomba nitumie nafasi hii kuyaeleza matukio machache ambayo yapo yaliyotia doa kwa wetu, lakini yapo pia machache ambayo wasio na nia njema katika mkoa wetu walitumia kama faida ya kuchafua mwenendo wa amani katika mkoa wetu. Siku ya jana, ndugu waandishi wa habari, kuna mtoto ambaye alipotea na akatafutwa sana, lakini kwenye mitandao ikarushwa taarifa kwamba mtoto huyo ameibwa au la ametekwa. Jeshi la polisi limefanya kazi kubwa sana kule Temeke ya kuhakikisha wanamsaka mtoto huyo mpaka pale ambapo mtoto huyo alikuja kufahamika alipokuwa. Lakini baada ya kuleta taharuki katika mitandao ya kwamba mtoto huyo ametekwa, kiukweli ni kwamba jioni kabisa mtoto alikuja kupatikana akiwa ndani ya kisima karibu na madrasa wanakofanyia masomo ya Kiislamu, na ndipo alipokuja kugundua kwamba mtoto huyo alikuwa ametumbukia kwenye kisima, wala hakutekwa wala kuchukuliwa na watu ambao hawana nia njema. Tukio la pili, ndugu waandishi wa habari, ni tukio la hivi karibuni ambalo pia nanyi mmeliona kwa muda mrefu likitrend kwamba bwana mmoja haonekani, lakini muda sio mrefu Akaja kupatikana mwili wake ukiwa umehifadhiwa katika mochwari ya hospitali ya pale Mwananyamala. Baadhi ya watu wamepaza sauti kwamba bwana huyu alitekwa, lakini kiukweli, ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo Sakap Muliro alieleza, alikuwa kwenye chombo chake cha usafiri ikiwa ni pikipiki akielekea kwenye shughuli zake, lakini kwa bahati mbaya sana akiwa hana vitambulisho vinavyomtambulisha na akapata ajali katika eneo la kule external, na wasamaria wema wakamchukua mtu huyu akiwa unconscious, akiwa hajitambui, kumpeleka katika kituo cha afya cha pale Makuburi. Lakini baada ya muda alipopata mauti, wakalazimika kumpeleka moja kwa moja Mwananyamala, na baada ya kupokelewa Mwananyamala alikwenda moja kwa moja kuhifadhiwa katika mochwari hiyo. Sasa watu wanahoji kwa nini apelekwe hospitali bila taarifa polisi? Nyie mtakumbuka wananchi wamekuwa wakilalamika sana kuhusu utaratibu wa PF3, kwamba kwa nini hospitali washindwa kutibiwa kabla ya kupata PF3. Weledi wa jeshi la polisi umerekebisha hilo na kwamba watu wanaopata ajali watapata matibabu ili hali taratibu zingine pia za PF3 na za kipolisi zikiwa zinaendelea. Lakini wakati huo akiwa anafikishwa Mwananyamala na kupelekwa mochwari, ilipelekwa kama mwili ukiwa ni unknown, mwili ambao haujafahamika. Sasa ilipokuja kuripotiwa kwamba mara ikatokea akaja kuonekana mochwari, Watanzania kadhaa wametafsiri kama vile ni miujiza na kama vile ni jambo la kutoeleweka. Naomba nikiri tena mbele yenu kwamba wakati wote serikali yetu imeweka utaratibu wa vitambulisho vya NIDA, na hata kama una vitambulisho vya NIDA kuna vitambulisho vingine. Tujitahidi sana kwa Watanzania wengi kuwa na vitambulisho vya NIDA ambavyo pale tunapopata majanga ya aina yoyote vinaweza kutumika kututambulisha ili ndugu na jamaa zetu waweze kutupata pale ambapo tunaweza kuwa tumepotea au kuhisiwa jambo ambalo sio jema katika taifa letu. Jambo la tatu, kuna bwana mmoja pia anaitwa Bwana Vincent pale Kigamboni ambaye naye kwa muda mfupi alisemekana ametekwa, haonekani, lakini kumbe, ndugu waandishi wa habari, bwana yule ilikuja kubainika kwamba alijiteka mwenyewe akajificha mwenyewe tu kwa sababu alikuwa na madeni mengi, na baada ya kuazima gari kutoka kwa rafiki yake aliliuza gari hilo na akapata fedha, na akajadiliana pia hata na mke wake namna gani pia anaweza kurudi nyumbani, na ndipo akafanya uongo huu ambao ulichukuliwa kwa taharuki kubwa kwamba Dar es Salaam kuna utekaji mkubwa, ikiwa si kweli. Kwa ndugu waandishi wa habari, tukio nyingine ni tukio la Bwana Tarimo kama mnakumbuka, ambalo alionyesha akiwa anataka kuchukuliwa na baadhi ya mabaunsa kule Kiluvya. Nadhani wengi mnakumbuka vizuri. Tukio lile ni kweli kabisa, wale watu walikuwa wanakusudia kumbeba na pengine wangeweza hata kwenda kumfanyia vitu ambavyo si sawa. Jeshi la polisi lilifanya kazi kubwa ya kuweza kuwatafuta waliotaka kufanya jambo hilo, na likabaini kwamba kulishakuwa kuna mazungumzo ya vitisho kwa Bwana Tarimo yaliyofanywa na baadhi ya watu, na ambao kwa siku hiyo walipogundua wamefeli kufanya misheni yao walitoweka kusikojulikana. Lakini jeshi la polisi baada ya muda mfupi lilikwenda kuwakamata tena nje ya mji wetu wa Dar es Salaam, na hivi ninavyowaambieni, taratibu zote za kimahakama za kisheria zinaendelea dhidi yao. Jambo jingine ndugu zangu ni jambo ambalo limetokea pale stendi ya Magufuli, likionesha ndugu yetu Abdu Nondo ametekwa na baadaye kuja kuwekwa katika viunga vya Coco Beach. Ndugu zangu, tukio lile bado lilionekana ni polisi wamefanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu inasemekana watu hao waliomshika walikuwa na pingu. Ninyi waandishi wa habari, naomba leo mwe walimu wazuri kwa taifa letu. Neno pingu inavyoonekana kwa watu wengi utafsiri kwamba pingu ni polisi. Bunduki zinapoonekana kwa watu wengi utafsiri kuwa bunduki ni polisi. Lakini ndugu zangu, naomba niwaeleze ukweli kwamba wapo baadhi ya watu wanaweza kuwa na pingu Wanaweza kuwa na bunduki, wanaweza kuwa na hata nguo za polisi, lakini wakiwa si polisi, si wanajeshi, si watu wa uhamiaji, wala si watu wa chombo cha dola. Kwa kuwa baadhi ya Watanzania wamekushafahamu kwamba pingu ina mahusiano na polisi, basi hata majambazi na watu ambao wana nia njema wanaweza pia kutumia hata pingu kuonesha au kuwa na bunduki, ili tu ninyi muhitimishe kuwa waliofanya jambo hilo ni polisi. Naomba pia ni waombe ninyi waandishi wa habari tukaendelee kuwaelimisha watu. Kwa mfano tukio lile Bwana Tarimo mnapoliona, yule bwana alikuwa anachukuliwa na watu wanapita wanashangaa tu, wala hawafanyi jambo lolote. Sasa hivyo ndivyo ambavyo watu hutumia faida hiyo kufanya mambo ambayo hayastahili. Tumekushakaa na viongozi wa jeshi la polisi kuwaeleza nao kwamba katika nyakati hizi ambazo wachafuzi wa taifa letu na wao wanafanya struggle, basi pale ambapo yafaa kuvaa uniform za polisi wavae uniform za polisi ili wafanye ukamataji rasmi ambao hautaleta taharuki kwa Watanzania. Kwa kufanya namna hiyo, taifa letu litaendelea kuwa na amani na taifa letu kamwe halitaingia katika mchafuko ambao baadhi ya watu wachache hupenda kufanya hivyo. Jambo la mwisho kuhusiana na masuala haya, jeshi la polisi pamoja na vyombo vyote vya dola, tunapoelekea katika sherehe hizi za Christmas na mwaka mpya, tumejipanga vilivyo ili kuhakikisha watu wanafurahia sikukuu hizi kwa amani na kwa furaha. Lakini pamoja na hayo, tuendelee kuwalinda watoto wetu, tusiwapeleke kwenye mikusanyiko ambayo haina anwani, tuendelee kujilinda wenyewe, tusifanye starehe kupitiliza na baadaye mhalifu akapata nafasi ya kuweza kufanya jambo ambalo ni baya. Kuna baadhi pia mauaji ambayo tumeyaona yanayohusiana na masuala ya mapenzi. Waliofanya mauaji wanakiri kwamba tulikuwa na ugomvi ya mapenzi. Nitumie pia nafasi hii kwamba kuzaliwa kwa Mesia iwe ni kiashiria cha kupendana ndani ya nyumba zetu. Kamwe tusifanye vitu ambavyo ni viovu vitakavyopelekea mustakabali wa taifa letu kuharibika. Jambo la tatu, ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kutupatia fedha katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ili tuweze na tuendelee kutekeleza miradi mingi ya maendeleo. Ninyi waandishi wa habari mtakumbuka kwamba miezi michache iliyopita tumepiga kelele sana na zilizo kelele za wananchi kuhusiana na barabara zetu za mkoa wa Dar es Salaam kuwa chafu na pengine kuwa nyingi zimeharibiwa na mvua nyingi zilizokushanyesha. Hivi ninayo furaha kuwaeleza kwamba mwezi wa kwanza tayari wakandarasi wengi wa zile barabara za DMDP wameshakabidhiwa site na wataanza kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu na kwa mujibu wa sheria. Mtakumbuka kwamba ni zaidi ya kilomita 255 na mifereji ya zaidi ya kilomita 90. Ndani yake kuwa kuna package ya masoko, ndani yake kuwa kuna package ya kuendeleza bonde la mto Msimbazi pamoja na baadhi ya huduma nyinginezo. Wakandarasi hawa wataanza kazi hizo rasmi kwa baadhi ya barabara mwezi wa kwanza baada ya kuwa wameshakabidhiwa site mwezi huu wa 12 na wa 11. Wengi mtajiuliza kwa nini sasa zimechelewa sana. Zimechelewa kidogo kwa sababu ya mifumo ya kiutaratibu ya ndani ya serikali yetu pamoja na mifumo ya ndani ya Benki ya Dunia. Mifumo hii hatukikosea kipengele kimoja, lazima mchakato wake utachelewa. Kutumia nafasi hii kuwaomba tena wana Dar es Salaam kwamba mchakato wa utengenezaji wa barabara zetu muda sio mrefu watauona, na tuendelee kushikamana kwa sababu hatuna Tanzania nyingine zaidi ya hii tulionayo sasa. Baadhi ya wananchi kule Kigamboni walikuwa ni mashahidi, barabara ile inayotoka Kibada Mwasonga kuelekea mpaka kule Kimbiji ya zaidi ya kilomita 40 tayari mkandarasi uko site na ambayo itatengenezwa kwa zaidi ya bilioni 90. Barabara hizi ni fedha za ndani ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuzitafuta. Waandishi wa habari pia mtakumbuka tulikuwa pia na tatizo kidogo la maji katika baadhi ya maeneo. DAWASA walipata hitilafu ya kuharibika kwa mitambo kule Rungu Juu, Lakini zaidi pia tulipata itilafu ya kuharibika kwa mitambo mingine inayosukuma maji. Ninayo furaha kuwaeleza kwamba Mheshimiwa Rais amekusharidhia kununuliwa kwa mitambo inayosukuma maji ya zaidi ya bilioni 6 na ambayo hivi ninavyozungumza itakapofungwa zaidi tatizo la maji katika mkoa wetu wa Dar es Salaam litapungua kwa kiasi kikubwa sana. Tatizo tulilonalo sasa si ukosefu wa maji, wala tatizo tulilonalo sasa wala si ukame, bali ni ile miundombinu ya kusukuma maji kutoka sehemu ya vyanzo vya maji kuelekea kwenye matanki makuu na kwenda kwenye supply au kwenye distribution kwenda kwa wateja. Mitambo hiyo imeshaendelea kutengenezwa ili sasa wananchi wasilalamike tena kuhusiana na masuala ya ukosefu wa maji. Production ya maji yetu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni zaidi ya lita milioni 590, lakini mahitaji yetu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni lita milioni 545. Lakini hata hizo milioni 545 kwa mwezi mmoja hapo nyuma hatukuweza kuzizalisha kwa sababu ya hii sababu ambayo nimeisema, na ndiyo maana baadhi ya watu pia wakalalamika ukosefu wa maji. Na jambo jingine pia mtakumbuka kwamba sasa zimetolewa fedha zaidi ya bilioni 300 kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya uchakataji wa maji taka, na ambayo hivi karibuni ninyi mlikuwa ni mashahidi. Mheshimiwa Juma Aweso, waziri wa maji, alikuwa ndio mwenyekiti wa kikao katika kusaini mkataba wa utengenezaji wa miundombinu wa maji taka, uchakataji wa maji taka ambayo itafanyika upande wa wilaya ya Ilala pamoja na upande wa wilaya ya Kinondoni, kule upande wa Bunju, Mbezi Beach na huu upande wa Buguruni kwa maana ya Ilala. Ndugu waandishi wa habari, Dar es Salaam yetu sasa tunajiandaa kuendelea kufungua biashara kwa masaa 24. Hivi ninapozungumza tayari tumekushaunda kamati maalum ambayo jambo hilo litaanzia Kariakoo, na mwezi wa kwanza tutafanya sherehe kubwa sasa ya kuzindua rasmi utaratibu wa kufanya biashara masaa 24. Na utaratibu huu mtapewa taarifa na zitakuwa ni sherehe kubwa ambazo tutataka kila mkuu wa wilaya, kila mkurugenzi, kila maafisa biashara wataendelea ku identify eneo lolote ambalo linavutia kufanya biashara masaa 24, basi wananchi wafanye biashara masaa 24. Na kwa upande wa Kariakoo tumekwisha anza mchakato wa kununua kamera, tumekwisha anza mchakato wa kununua baadhi ya vifaa vitakavyotusaidia zikiwemo taa, lakini tumekwisha kaa na wamiliki wa mabenki, tumekwisha kaa na taasisi zingine nyingi ili kuhakikisha kwamba zoezi hili la kufungua biashara masaa 24 kwa Dar es Salaam liwe rasmi. Kuna baadhi ya sheria, ndugu waandishi wa habari, ni sheria zinazo